Na tunaomba mrembo wetu anapolete hii zawadi mshindi atapewa na mtangazaji wetu ambaye tunaheshimu sana wa humu nchini, Ambia Hilsi. Yeah. Ndio huyo anapokucha. Naona upande ule Asha. Yeah. Yeah. Salimia wananchi.
Habari zenu?
Haya. Haya. Ukiangalia huyu mrembo naye vile anatembea vizuri. Na kulingana na vile Ambia Hilsi ndio huyo ametoa bahasa na inasoma the best drama Akala TV Award 2010 ni
Safari Quarter TV.
Safari Quarter TV. Ya, tumpige makofi wa Pinduru. Yeah.
Nakupatia nini?
Anapokea zawadi yake. Tumpige makofi anapopokea zawadi yake.
Pongezi.
Shangwe na kimtwetwe. Haya. Thank you, thank you so much. Asante sana. Thank you so much. Ha, jameni, nawaambia leo Quarter TV wanachukua zawadi nyingi. Baada ya hapo sasa tunataka tuite mwimbaji mwingine ambaye tunamheshimu sana katika upande wa Okapangala ambaye yuko na sisi hapa, si mwingine ni Daddy O! Yes. Yeah.
Lelo ezalaka système ya Kapungala, lobi ezalaka système ya coupé décalé, c'est-à-dire changement des Africains. Papa Fololo, Kera, ona bebe. Okay. Hayo leo kuna moto, kuna waka, kuna moto, kuna kata mpaka chini, tuna danse, tuna danse, tuna danse kadaudi, tunazitupa mikono, tunaburuka kandege, tunajikunja katumbili. Sifu Mwokozi, Yesu Mwokozi, tena mkomo ya ya ya, tuperekale, tuperekale, kupelekale, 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 dekale, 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 dekale. Ale tobina, ale tobina, ale tobina, ale tobina, ale tobina, tobina, tobina. Yeah! Tole kila tobina. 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 Kama umeona uwepo wake Tobina. Ushindi wake baba Tobina. Papa nanga. Mama nangai. Ser nangai. Yeah. Tobina, tobina, tobina nyoso saili yako katika. Tobina, tobina, tobina nyoso saili yako. Tobina, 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 tobina. Tobina nyoso, ine nyoso tobina, sikoyo de mwezi mango. Kine nyoso tobina, sikoyo de mwekini. Ine nyoso tobina, sikoyo de mwezi mango. Ine nyoso tobina, sikoyo de mwekini. Zalaka system ya danza ya Papa David Ali arakataka puka puka ntanga katunka tika ai arakataka pum taliya kangi taliya kangi demo taliya kangi taliya kangi demo arakataka pum pantaka tinka pakara rakataka Tobina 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 kama umeona uwepo wake Tobina Tobina, Tobina, Tobina. Barikiweni sana, barikiweni sana, barikiweni sana.
Nakumbuka hao waimbaji ambao tuko nao hapa, CD zao mnafanya vizuri kuendelea kununua katika program zao ama katika ile wanatoa album. Sasa tukitoka hapo tunaingia category ya kupeana katika nominees wetu wa mwaka huu Akala TV Awards 2010. Sasa ambaye tuko naye mgeni wa heshima ambaye anapeana si mwingine ni Joseph Orita mwenyewe ambaye mlimjua hapo awali kama Idi Amin. Yeah. Jamaa mwenyewe. Jamaa mwenyewe. Yes. Na tunaomba thank you, thank you, thank you. Yeah.
Asanteni sana wananchi, hamjamboni? Hamjamboni tena.
Hii award ni mzuri sana na itazidi kuletwa kila mwaka. Mnakubali kuparticipate kwa hii award? Mnapenda? Asanteni sana.
Yeah, anakondoa macho, ananikumbusha wakati ule akiwa Idi Amin mwenyewe. Hiyo chicho yenyewe inaweza ng'oa. Tunataka mrembo wetu Asha ulete bahasa ili apeane zawadi ya best comedy TV ya mwaka huu. Tafadhali katika Akala TV Award.
Thank you very much. Na huyu ni mrembo sana. Hebu jibu tena.
Thank you. Ametoa hapo comment, amesema ni mrembo sana. Nadhania ile spirit watu walikuwa nayo ya Idi Amin imeanza kumtembelea.
Now the best comedy ni Kicheko Quarter TV.
Kicheko kutoka Quarter TV Award.
Haya.
Naye inachukua, mwenye kuchukua anaitwa Manywele.
Bwana Manywele, come. Thank you very much. Hii ni award yako na ngoja upokee. Yes. I can see you are the best comedian and keep it up. Thank you very much.
Ondiek Nyuka Kwota na Cecilia Waitherero. Mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka huu, mshtakiwa wa kwanza akiwa mkurugenzi mkuu wa Quarter Media Services na mshtakiwa wa pili ukiwa pia mkurugenzi wa National Film Bureau, mlishirikiana nyote wawili kufanya ufisadi kwa kusema eti kwamba kituo cha Media TV, cha Quarter TV kilikuwa kimeshinda zawadi zote za Akala Awards. Na mmekuwa mkifikishwa hapa mkikanusha mashtaka. Leo mtakubali ama mtazidi kukataa? Wewe mshtakiwa wa kwanza.
Mimi nakataa. I'm not guilty. Nakataa.
Na wewe mshtakiwa wa pili? Kiongozi wa mashtaka, tunao mashahidi.
Mheshimiwa, mashahidi wamo katika kesi hii, na upande wa mashtaka utaleta mashahidi ambao ni wanne, na mheshimiwa, kuna exhibit ambao ningetaka imakiwe kama exhibit 1 ambayo ni cheki ambayo ilikuwa imeandikwa na mshtakiwa wa kwanza ikienda kwa mshtakiwa wa pili kama hongo, ili kuinfluence majudges waweze kusema ya kwamba kituo cha Quarter TV vipindi vyake vyote vilikuwa imeshinda Akala Awards mwaka wa pili, mheshimiwa, ili kuweza kuonesha kwamba wafanyabiashara na wenye matangazo waweze kupeleka kwenye hiyo kituo, mheshimiwa. Na ikiwa wewe ni shahidi na umo hapa ndani na kuomba utoke nje tafadhali, utakuja kutoa ushahidi. Na nyinyi tafadhali, nyinyi mko hapo nje, mwache kupiga kelele, mnasikia hapa mahakama inaendelea.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Tobias Alicho Tikokoto.
Inua hii Biblia na useme hivi: mimi Tobias Alijodi Kokoto na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii ni ya ukweli.
Mimi Tobias Alicho Tikokoto na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii ni ya kweli kabisa, hata tukienda Hague ni ukweli, nitasema tu vile nimesema.
Ee Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Anza kwa kufahamisha mahakama majina kamili, unaitwa nani?
Naitwa Mr. Tobias Licho Tikokoto.
Bwana Lijodi, unafanya kazi wapi?
Mimi nafanya kazi National Film Bureau ama ukipenda NFP.
Kama nani?
Mimi huko ni PRO, yani Public Relations Officer.
Na eleza mahakama kazi gani mnafanya katika bureau hiyo yenu.
Mheshimiwa, hapo tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata the best films katika Kenya hii yetu, na vile vile tunakuza zile sinema zetu ambazo tuko nazo mheshimiwa.
Ndio. Kwa hivyo ni bureau ni ya taifa.
Bureau ni ya taifa mheshimiwa.
Na eleza mahakama kabla tarehe 25 hapo awali kutokea kitu gani? Mwezi jana wakati ambapo kulikuwa na Akala Awards.
Mheshimiwa, hii sasa ni mwaka ya pili mheshimiwa, na huwa kila mwaka tunaandaa hiyo tamasha ya kupeana awards kwa zile vipindi bora nchini.
Ndio.
Na mheshimiwa, hii ni kitu ambayo huwa tunafanya na huwa inapatia hata wale wengine morali na kwa changamoto, kama kipindi chenyu si bora mkiboreshe zaidi.
Ndio.
So huwa ni kama kwa changamusha ni wakuwe na morali mheshimiwa, wasanii na hata maproducers wote mheshimiwa.
Wasanii na viongozi na ilikuwa namna gani wa mwaka huu?
Mheshimiwa, mwaka huu wakati ambapo tulikuwa tumekaribia tukiwa katika maandalizi ya hiyo kuandaa hii Akala Awards mheshimiwa, kuna CEO wa Quarter Media Services alikuja mpaka kule kwa National Film Bureau mheshimiwa, na akaweza kuongea na CEO wa National Film Bureau mheshimiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaongea na yeye na akatoa cheki ya 5 million na akaminfluence ya kumwambia kwamba Mwaka huu anataka best awards zote ziende kwa vipindi za Quarter Media Services, mheshimiwa.
Ndio.
Na akatoa hiyo check pale, mheshimiwa. Na mimi hata niliitwa na CEO akasema kwamba this year hizo awards zote zitapeanwa kwa nani? Kwa Quarter Media Services. Na mimi kwa sababu niliona, mheshimiwa, kuna kitu ilinigusa as a PRO, mheshimiwa, nikasikia hapana, kuna something is wrong, mheshimiwa, kwa sababu kwanza kabisa hii awards inakuanga ni national, lakini
Kwa hivyo ni vituo mingi vya television, si kituo kimoja peke yake.
lazima huwa tunahusisha vituo sote ambazo ziko hapa nchini, mheshimiwa.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa wakati walikuwa wanataka ndio tujifanye tumehusisha, lakini tujue hizi zawadi zinaenda wapi. Hata mimi mheshimiwa, si ati sikupewa pesa, nilipatiwa ka 1.5, lakini nikakataa hiyo pesa, mheshimiwa. Na nikasema, nikajaribu kuongea na my CEO, nikamwambia, "Madam, whatever we are doing is not right.
Ndio.
Hii ni kunyanyasa wasanii, hii ni kuhadaa na kudanganya hata wale wananchi," kwa sababu walikuwa wanasema kwamba ukitaka kuchagua kipindi bora ama mwanasarakasi bora unatuma message, ili hali wanahadaa wananchi, mnatumia pesa kutuma hizo message na wanajua vizuri hizi zawadi zinaenda kwa kinani. Kwa hivyo hiyo wameibia wananchi, hata wameibia wananchi indirect, mheshimiwa.
Ndio.
Nikajaribu kumwambia, hakuelewa, akasema, "No, this is business, we have to make money." Mimi mheshimiwa, kwa sababu ya ile conscience nilikuwa nayo, nikaona hapana. Hapo na hapo ndo nikasema lazima niende kwa kuona vijana wa PLO, mheshimiwa.
PLO ni nani? Ni nani?
PLO Lumumba, huyu boss wa Kasa.
Kwa hivyo nenda kwa Kasa.
Kwa sababu mambo ya kupikana na corruption sio lazima wale vijana ndio tuonekane kwa kamera wakikukimbiza ama wakikushika na pesa. Inafaa mwananchi mwenyewe tuwe tayari kutoa ripoti wakati wowote, mheshimiwa. Hapo ndio nilienda na nikaripoti hiyo kesi.
Na ulijua alikuwa anataka kuinfluence hivyo kwa sababu gani?
Mheshimiwa, ile kitu huwa inafanyika hapa ni kwamba wale watu ambao advertisers wakiona kwamba television yako, station yako inajulikana sana, inashinda awards, wanaleta, wanakuja kwa matangazo pale, na hiyo ni pesa.
Matangazo. Kwa hivyo hiyo ni conspiracy.
Hiyo ni conspiracy, mheshimiwa.
Hii ni kuonesha kwamba hiyo station inaochua sana, ndio watu wanaleta matangazo pale.
Yes. Na hata wanatanganya mpaka hao wenye biashara ambao wanaleta matangazo, hata hao wanatanganywa.
Na tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Umesema unaitwa Kokoto.
Mister.
Ndio, hakuna shida. Kokoto ni kokoto tu.
Naitwa Mr. Please.
Whichever angle you look at kokoto is just kokoto. Atulikataa 1.5.
Nilipewa nikakataa. What for?
Nikieleza mahakama tunapendana. Na that is why I gave her a check of 5 million for shopping akienda London. Naweza kuwa nasema rongo.
Sasa hata kama ni ya shopping kwenda London, mbona alikuwa anataka kutupatia sisi wengine na ma managers tuseme awards zote zinaenda kwa Quarter? Kama ni yenyu ya kwenda London, simupeane huko nje.
Nani?
Ni lazima mkuje mpeane kwetu.
Nani, no, mi ndio niliwapatia ama yeye ndio alitaka kuwapatia?
Si ulimpatia? Na hata hiyo meeting, ukicha meeting, kuna managers walikuwa pale ambao ulisema ya kwamba you want your station to be termed the best.
Kokoto.
Yes.
Nikisema unatumiwa kunimaliza.
Yeah.
Naweza kuwa nasema wrong.
Na nani?
Si ni kunimaliza unanimaliza.
Na nani?
And before you finish me, I will finish you, my brother.
Na unasema ya kwamba
I'm telling you.
Kwani kuna
Eh?
ati unamdate, si ndio?
Nani?
Ati your girlfriend.
No. She's my girlfriend. Wacha tupigane busu ndio muone.
Wewe wacha hiyo
Eh?
Hajakwambia
tabia hapa.
Eh?
anything about Kimani?
Wacha tupigane busu.
No, nakuuliza.
Eh? Da.
Wewe mzee, unaweza
Eh?
Hajakwambia anything about Kimani?
kufanya heshima hapa kotini.
Oh, unajua?
Cecilia,
Yes, Cecilia.
Yes.
una swali kwa huyu shahidi?
Take on this.
Naam, Mr. Kokoto.
Yes.
Yes, madam.
Ndio.
Who am I to you?
See, the CEO as for now.
I'm your boss.
Yes, as for now.
Ndio. Yes.
Na nikisema unaniletea hapa sababu nilikataa kwenda na wewe on a date, nitakuwa nadanganya.
Madam, look at me, hata kama we ni CEO, but I'm sorry to say I have a taste and you are not my taste.
Compare yourself with Mr. Ondiek here.
Yes, I cannot compare myself with Ondiek because actually I cannot, I'm 100 times better than him. I'm not that ugly.
Your Honor, sina swali lingine kwa Judas.
Hawezi kuwa nayo. Na wakati ambapo unatanganya Ondiek ati hata kama ni date, haukumwambia about Mr.
Judas.
Kimani?
Huyo ni mmoja wao.
Mmoja wao.
Eh?
Haukumwambia kwa sababu ya Njoroge?
Ah, shush.
Hakuna shida.
Shut up.
Okay.
Wewe mama, tumia lugha nzuri hapa kotini.
Hii uzee ni mbaya. Ushiwa uzee ikikuja unafunikwa tu macho na unaenda tu.
Anajua hakuna shida, Cecilia.
Hiyo ni uzee imeingia.
Ingia, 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 ingia.
Mimi naelewa mambo ya kina Kimani na ndikushindana tunashindana.
Yes, habari zenu.
Peana heshima kwa koti alafu ingia hapo ndani.
Ndio. Si tumekuwa tuko hapo hivyo nje kitoko.
Ya, peana heshima pia.
Mi unajua mimi na kitingi bana.
Sawa sawa ndio.
Yes bana, Ndio, yes.
Peana heshima kwa koti ya. Ingia hapo ndani.
Mimi sasa unaona hapo ndani Very good, yes.
Ingia, ingia, ingia hapo ndani. Yeah. Yeah.
Ah, yeah. Nilikuwa tu hapo hivyo nikifurahisha watu wananchi hapo hivyo pia wamenifurahia sana.
Sawa. Sawa, kaa kimya sasa uko kotini.
Okay.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi tini ya kutundu.
Kutundu ni gani hiyo?
Kutundu ile ya kupika ngoma ile kutungu tu kutungu tu kutu, hiyo ndio nakuanga hii.
Gani ile uzunguka huko kwa barabara?
Ile nasukukanga kwa barabara.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Ndio.
Sawa, majina yako kamili unaitwa nani?
Bananganga Alphonse Makacha totumakoa.
Unaitwa Alphonse Makacha.
Ndio.
Inua hii Biblia na useme haya maneno nyuma yangu.
Okay.
Mimi Alphonse Makacha.
Kulita Alphonse Makacha.
Sema na Kiswahili, mimi Alphonse Makacha na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii
Mimi Alphonse Makacha nina hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti hii ni ya kweli.
ni ya kweli. Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Ee Mungu nisaidie.
Msi atanisaidia, hiyo ni kitu iko.
Sema hivyo.
Kweli Mungu nisaidie. Namna hivyo, asante. Na wewe ni wa dini gani siku hizi?
Wewe mzee, wewe unaitwa wewe kaa hapo, wacha mambo mengi.
Ulitoroka dini yetu. Huyo ndiye mmanya sana. Huyu mama namjua ni wa dini ya kwetu huyo.
Kaa hapo.
Ndio.
Majina kamili unaitwa nani?
Khulita bananga Alphonse Makacha totumakwa mheshimiwa.
Unafanya kazi gani?
Kasi mimi na mimi ni mimi naimba, mimi mwigizaji wa kuimba, na nafanya comedy mheshimiwa, vitu kama hizo.
Kwa station gani?
Kwa station hii inaitwa nini? Inaitwa Angalia Station mheshimiwa.
Wewe ni msanii.
Angalia TV. Mimi ni msanii. Yes.
Unafanya wewe ni mchekeshaji ama?
Mchekeshaji namna hiyo.
Okay.
Hata huyu ananijua, si huyu yuko kwa dini yetu. Yes, ananijua.
Na eleza koti hii mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 mwezi uliopita.
Mwezi uliopita.
Tarehe 9 mwezi wa 9.
Okay.
Ulikuwa wapi?
Mwezi wa 9.
Na kulikuwa kitu.
Ah, yes, ndakhamanya sasa papa. Ololati kwilo kwasi kwali kusisanga nini kukhola nini akala watu mheshimiwa kwali kusisa khulanga mang'ana ako khuli bandu bakhonyola mang'ana ako.
Hebu mzee. Ongea na taratibu na ongea kwa Kiswahili. Ulikuwa wapi?
Oh, hiyo siku mheshimiwa tulikuwa tunaenda kufanya walikuwa amesema wanaita watu kwenda kuangalia nini akala watu mheshimiwa, kupata akala watu mheshimiwa.
Hao ni wasanii.
Yes, hao ni wasanii mheshimiwa.
Ndio walikuwa wamealikwa.
Yes, na hata mimi nilikuwa nimealikwa mheshimiwa, mimi nilikuwa nominee mheshimiwa.
Ilikuwa namna gani?
Ndio hapo sasa ndio tukaanza kuingia tu polepole mheshimiwa, tukakaa pale mheshimiwa, tukaanza kukula kuku, tukaenda kwa makuku tukakula kuku nyama mheshimiwa, kitoko kitoko. Huyu jamaa mmoja wanamuitanga namna gani? Wanamuitanga Kanda King mheshimiwa, akafungua kiwanja mheshimiwa, akapika kiuno yake kiuno yake kiuno yake kiuno yake, akamaliza mheshimiwa, tukamshangilia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu mwingine bana mlanganga Tati Owen akakuja na ile yake ingine inaitwangwa banga topina kandi papa topina papa nanga topina pilolo pilolo. Watu walifurahi sana mheshimiwa, watu walifurahi sana.
Na matangazo ilipokuwa ikifanywa matangazo
Yes, wakati walimaliza mheshimiwa, ndio watu sasa kupatiwa sasa masawati mheshimiwa.
washindi
Hapo ndio wale walikuwa wanapewa masawati mheshimiwa, ndio nikasikia the best program TV Quarter nini? Quarter TV mheshimiwa.
yeah.
The best actor Quarter TV mheshimiwa. Na tena ingine wanaitanga namna gani mheshimiwa? The best actor Quarter TV mheshimiwa. Comedian nini program best nini mheshimiwa, akapewa Quarter TV mheshimiwa. Haya, comedy mheshimiwa, comedian mheshimiwa, comedian Quarter TV.
Comedian.
Mpaka nikashangaa what is going on mheshimiwa.
Kwa hivyo wote walikuwa wamepewa hizo zawadi
Yeah, ilikuwa tunaenda tu kwa Quarter TV, Quarter TV, Quarter TV.
zote zina kwa kota.
Imagine, imagine.
Kuna moja ambaye haikuenda kwa kota.
Sasa kuna ingine moja moja tu nilisikia ile ya kufunika funika watu macho mheshimiwa. Nasikia ati huyu mtu anaitwa ati Chafali Kienga mheshimiwa alipewa mheshimiwa at the best talk show mheshimiwa. Mpaka nikashangaa kunaenda namna gani mheshimiwa.
Na wewe ulifanya kitu gani?
Hiyo ilikuwa inatufunga tu macho mheshimiwa. Hapo ndio hasira zangu zilikuja mheshimiwa. Nikajipata niko kwa stage mheshimiwa nikipinga hiyo maneno.
Kwa hivyo kwa sababu mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo ama
Ndio. Yes mheshimiwa tu, si unaona because last year it was the same same Quarter TV mheshimiwa. Tena hii mwaka tena mheshimiwa Quarter TV mheshimiwa. Mpaka nashangaa Kwani kulienda namna gani? Wanafanya mchezo gani namna gani mheshimiwa? Eh?
Na huyo mwenye Quarter TV yuko hapa?
Abeano namjua namtambua sana mheshimiwa.
Yuko wapi?
Si ndio ule pale ule mpapa ule pale mheshimiwa.
Na walikuwa wameshirikiana nani kufanya mpango?
Na msichana namna hii panamuitanga Cecilia mheshimiwa.
Yuko hapa huyo Cecilia?
Cecilia, si ndio huyu? Si ndio huyu mheshimiwa?
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Ndio hao tu kabisa.
Wewe mshtakiwa wa kwanza una swali kwa shahidi?
Yes. Yeah.
Yaani Makoha.
Na mheshimiwa mkitoka hapa niko na hapo autograph mkuje niwasainie, naweza wasainia.
Wewe kaa huko, maliza kesi kwanza. Maliza kesi kwanza.
Mkinitaka tu nitawasainia, no problem.
Sawa sawa, kaa huko.
Ndio niko nayo hapa, mtaniitisha. Ndio, yes.
Yes.
Ndio.
Kwani kuliendaje?
Yes.
Kwani siku hiyo kuliendaje?
Sasa wewe ikiwa nyinyi mnajipenda, mtaki watu wengine wasikie vile mnasikianga.
Unasema wewe you are the best comedian.
Of course, na kila mtu ananijua.
Na watu Manywele akachaguliwa kama the best.
Imagine. Sasa hiyo ndio kitu nilishangaa.
Nikileta mahakama ya kwamba Manywele katika Kicheko Comedy ambayo ni ya Quarter TV ndio inavuma kuliko comedians wengine.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Naweza kuwa nasema rongo.
Hiyo ni urongo. Huyo mtu hata wamjui ni nani? Huyo unasema Manywele, watu wanamjua kweli? Hata wamjui. Hata kitoko. So hizo ilikuwa ni nyinyi mlikuwa mmepanga njama tu ndio station yenu ionekane ati iko na mambo mingi sana inafanya advertisement vitu kama hizo. Namna gani bwana, msilete namna hivyo. Yes.
Pole ndugu yangu, lakini ndio punguza uzito.
Wewe ndio pole. Yes.
Ukitosana na Manywele unaweza kuchaguliwa. Unajua ukilinganisha wewe na Manywele, Manywele ni nyembamba, wewe ni mnono sana.
Uzito yangu inakuhusu nini na wewe uko na uzito pia wewe?
Hatuko hapa kwa sababu ya unono. Uliza maswali ambayo yatakusaidia.
Huyu mzee namna gani bwana?
Asina ingine, wacha punguze uzito.
Na wewe mshtakiwa wa pili.
Ndio nina swali.
Ikiwa na
Was I a judge?
Yeah, no, as long as you say
Ati
Excuse me, are you a clown or a comedian?
I'm a clown.
No further questions.
Yeah, hata.
wewe unajielewa?
Nachielewa mheshimiwa.
Amekuuliza nini?
Kama mimi ni further questions.
Amekuuliza are you a clown or a comedian? Wewe uko katika nini?
Category gani?
Hiyo ni kusema Mimi ni comedian.
Clown. Ule mtu ambaye anavaa manguo, anavaa mapua.
Hapana, mimi ni comedian na naimba pato bwana.
Sema unaimba?
Unaimba?
Naimba kabisa
Wimbo gani?
Hebu imba.
mheshimiwa.
Wimbo gani mshaimba wewe?
Nimeimba wimbo bwana, pana mchezo.
Hebu imba tusikie.
Nikuimbie? Sura yako inafanya wanaume washikwe na butwa, wanashindwa chisikani wakupate ili wapate sifa masi. Unaona? Nimeimba, yes. Hata we have this matter, yes I smarter than smart. Yeah, I mtoko mtoko sister, ukisileki utabaki umelokwa. Unaona, unalokwa.
Atarogwa na atabaki amerogwa na nani?
Yes.
Kwa hivyo mheshimiwa kiongozi wa mashtaka,
Nimeimba. Nimeimba sana mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa.
wacha tuahirishe turudi hapo wakati wa saa 8
Ndio. Yes.
Sawa sawa mheshimiwa.
baada ya lunch.
Na msilete watu ambao wamerogwa kama huyu.
Tu wewe.
Unasikia amesema? Amesema amerogwa.
Amesema yeye ni mwimbaji, sasa huwezi zuia mtu hiyo ni
Yeye ni mwimbaji, ni mwigizaji pia.
You looked like a clown.
Mimi ni mwigizaji, eh?
Unaimbia nani? Unaigizia nani?
No, do you think that you know nini the English between me? Do you think? You can't me, I'm telling you.
tutarudi hapa saa 8.
I'm too higher nini?
Yes.
Higher education.
Shut up.
Eh?
Kama mashahidi ni hao, si mtafute mashahidi
Shut up. Hata yeye shut up. Yes,
Toka uende.
jamani.
Toka uende.
Yes, shut up. Mimi ni mwimbaji.
Kwa hivyo wewe unaimba eh?
Mimi naimbaga sana.
Okay.
Naingizanga hizo nini za kuingiza, hizo vichekesho za kuingiza, tuna dance kabisa, unakatika, unakatika. Unaona?
Sasa.
Bwana, leta karatasi yako nikuwekea autograph.
Ndio.
Watu wananijuana ningoja hapo nje. Ni wengi sana wananingoja.
Hapo nje anzia hapo alafu mimi nakukuta.
Si ningeanza na mama?
Hapana, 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 toka mzee. Toka, asante sana eh.
Okay.
Ya, asante sana.
Utaki autograph?
Hapana, nitarudi kutembea.
Okay. Sawa basi.
Mimi nakwambia, oh, yatakapofichuka mapenzi kwangu utakujalia, oh, nitakutendea mengi maudhi utavumilia. Karibu. Ah, Mama Nju.
Turudi. Nakwambia na sauti wewe. Habari ya toka jana.
Ah, salama. Karibu kae.
Asante. Hii, mbona umeraukia kupika ulilala njaa?
Jamani, mimi nina kazi wewe.
Eh.
Kuna mahali nataka kwenda. Ndio nimeona nianze kutengeza chakula asubuhi.
Okay. Mm.
Hivi nisije nikachelewa.
Okay. Habari ya toka jana umelalaje?
Ah, mimi nimelala nikishtuka.
Kishtuka? Kishtuliwa na nini?
Mimi nakwambia tangu Kajogoo aende nyumbani, nikikumbuka yaliyokupata wakati Nyundo hakuweko. Jamani, sikulala. Naona kama nitavamiwa.
Ah, mi hayo nimeyazoea. Hiyo ilikuwa ni ajali ya siku moja. Tena hivi tunavyoongea, Nyundo hayuko.
Yaani hajarudi.
Hajarudi.
Na uogopi?
Naogopa nini? Nakuuliza hivi turudi. Kwani mumeo alienda nyumbani kufanya nini?
Utawezana na mambo ya Kajogo? Ati alienda nyumbani kuona mamake.
Na mbona mkwenda nyote?
Ah, walitaka tuende sote lakini mimi sikutaka. Nilikataa.
Turudi. Kwa nini mlikataa na vile mimi natamani kwenda shamba haki?
Wajua nini? Mimi na mamangu mkwe hatusikizani.
Kwa nini hamsikizani?
Eti anadai kuwa mimi ndio naharibu Kajogo. Mimi ndio namaliza pesa ya Kajogo. Ati kuanzia Kajogo anioe yeye hapati pesa vizuri. Sasa mtu kama huyo mtasikizana vipi?
Basi wacha nikwambie, mama wako wengine wako hivyo.
Ehe.
Na mimi nakwambia hakuna mama asiyekuwa na wivu na mtoto wake. Na hata we hawa vijana wako hawa wakikuwa watu wazima najua watakuwa hivyo hivyo.
Ah, mama Anju na wewe.
Aki.
Mimi ni mzazi wa kisasa. Ha? Sina tumaini kusomesha watoto alafu baadaye nianze kudai na kuhadaa watoto wanipe pesa.
Mimi nakwambia turudi, hayo yote yanategemea.
Ha? Yanategemea nini?
Yanategemea na mtu. Sasa ni hivi, utaenda sokoni? Aki nina nguo nyingi leo za kufuata, sina nafasi ya kwenda sokoni.
Ah, mimi sokoni na leo mimi pia siendi. Lakini nimetumania mtu aje ili nimtume. Kama una chochote ataka kutumania huko sokoni, we mimi nitakutumania.
Ndio. Nilikuwa ningetaka viazi, vitunguu na nyanya. Yaani viazi vya shilingi 10, vitunguu vya shilingi 5 na nyanya za shilingi 5.
Haya, na mimi nilikuwa nataka hivyo hivyo. Hebu leta hizo pesa zako.
Kwani leo ulikuwa ukiotea tupike chakula sawa?
Naam, habari zenu?
Oh, mzuri.
Nzuri.
Mhm.
Sasa nani mnai?
Ah, fiti tu.
Habari ya kazi.
Sawa tu.
Karibu.
Sawa tu, nakaribia.
Mnai, mbona umechelewa hivyo na nilituma mtoto kitambo na wewe?
Ah, unajua pale kwenye gate, mimi unajua nikijitayarisha kwenda kulala. Sipendi kuacha ile gate ikiwa chafu chafu. Unajua kuna watu wengine watukutu wanakuja na rusha takataka hapo. Kaona nitengeneze kwanza ndo niende kulala.
Oh, sawa sawa.
Mm.
Mnai.
Ala, vipi? Nyundo sharudi?
Hajarudi bado yuko shamba.
Okay. Sasa ndio muone uje hapo mle na mwenzako, maana unajua umezoea kula na Nyundo, huwezi kula peke yako.
Ah, wapi? Mimi hata mimi peke yangu mula tu. Kwani wewe Hani alipoenda wewe siku hizi haupiki?
Kweli? Eh. Mimi nakwambia Hani alipotoka nilipata shida sana. Mpaka nikija kuzoea. Kwanza ikija wakati wa kuosha vyombo nikishamaliza kupika. Mimi nakwambia uomba Mungu wale jamaa wa ile kampuni ya sufuria. Wawe na zile ukishapika nao mara moja unatupa.
Unatupa.
Ukishapika nao mara moja unatupa.
Mimi najua wanaume wapendi mambo ya kuosha sufuria.
Haya mambo ya kuosha usumbua sana.
Kwani mnataka kuanzisha kambi ya sufuria? Mimi nasikia sufuria, sufuria, sufuria.
Ah, si ile kazi yangu kugangana masufuria nikitoka kazini ndio huwa inaniudhi sana.
Hatari.
Mm.
Haya, shika. Hiyo ni shilingi 50.
Ala. Sasa hizi zote ni za nini?
Wewe shika tu. Basi fanya hivi.
Ah.
Nenda sokoni ulete kabeji 2, nyanya za shilingi 10 mara 2.
Unazungumza na mimi ama na huyu?
Vitu. Ni wewe tena, nani mwingine nimempatia pesa?
Mimi?
Na vitunguu vya shilingi 10 mara 2, dania, malima.
Fanya hivi tafadhali mama. Usisumbuke sana kuongea sana.
Kwani?
Manake mimi huko sokoni, mimi sokoni siendi.
Huendi?
Siendi sokoni.
Munai, unamaanisha nini ukisema huendi sokoni?
Turudi, haya ni madharau unanifanyia. Wewe huna haya kutuma mtu kama mimi sokoni?
Madharau aina gani?
Eh? Mimi hapa kwenye plotini nilikuja kufanya kazi ya watchman ama nilikuja kutuma sokoni?
Kwani kuna ubaya gani nikikutuma sokoni?
Turudi, tafadhali nisaidie na hiyo paundi yangu.
Munai, kwa nini nakutuma sokoni na unakataa?
Turudi, sikiza. Kuna mambo mengine madogo madogo mimi kufanyia. Kama ile heshima kufanyia sasa nini? Wewe mnaye nikimbilie dukani nichukulie kibiriti nakuletea. Wewe nisaidie na maji kidogo nakuletea. Lakini madharau ya ati mimi tumo sokoni, mimi sitaki. Shika pesa zako.
Tena wakati mwingine mama, usionyeshe madharau namna hiyo. Shika shika pesa zako.
Haya, huyu anasema nini?
Usionyeshe madharau namna hiyo.
Eh?
Madharau gani mimi unanionyesha?
Sofia, usikie huyu anasema nini?
Hivyo na
Wewe Mnai, kwa nini nakutuma sokoni na unakataa?
Turudi, hivyo unavyofanya si vizuri kabisa. Kazi ya Mnai hapa ni ya kuchunga plot 10, si ya kwenda sokoni.
Si ya kwenda sokoni?
Ni kazi yake, huyu ni mtumishi wa Ploteni, unanisikia?
Kwa hivyo ndo nitume sokoni?
Kwa nini nisikakutume? Wewe utaenda sokoni au la?
Sikiza mama, mimi sokoni siendi and that is final.
Hala, na hata kizungu siku hizi anazungumza. Unazungumzia nani kizungu? Mnai kuja hapa unazungumzia nani kizungu?
Kwani wewe hujui kizungu?
Eh? Mara ngapi Teta nakutuma hapa na unaenda mbio?
Nani?
Leo hii mimi nakutuma unafura kichwa kwa sababu Kajogoo hayuko.
Sikiza, Tete akinituma, unituma kwa kwani unituma kwa heshima. Mnaye tafadhali kama una nafasi nichukulie. Wewe hata tafadhali yenyewe huwezi kuniomba hata tafadhali, tafadhali mnaye nitume sokoni. Wewe unanituma tu hivyo hivyo.
Basi kama ni tafadhali zangu nangojea, hakuna hata siku moja nitakwambia tafadhali. Unanisikia?
Basi niende sokoni mwenyewe.
Hebu niambie, kama hutaki kuniendea sokoni Mnai leo hii, acha kazi na uchukue vitu vyako na uende.
Fine. Fine, I don't care.
Unasikia?
This is not the only, I mean, plot is not the only plot with gates. There are gates all over everywhere, everywhere, there are gates everywhere.
Oh, umezoea kutegea gate eh?
Yeah.
Wakati huo hutapata gate ya kuangalia.
Gates zimejaa kila mahali. Yeah. Nitafanya kazi mahali pengine, nimewacha kazi, sawa.
Endelea tu. Na nisikapate hapo kwa gate nikipita.
Turudi, hivi unavyofanya si vizuri. Si vizuri kabisa, kwa sababu Mnai kazi yake hapa ni ya kuchunga plot 10, wala si ya kwenda sokoni, si ya kutumwa.
Wewe kama ni udaku ulikuleta hapa kwangu, toka na wewe uende. Unasikia? Kajogoo mume wangu ndio msimamizi wa plot 10. Unanisikia? Kwa hivyo kama hayuko, ni mimi natekeleza wajibu wake.
Tosha.
Ha? Mara ngapi Mnai anatumwa hapa na watu waende akanunue sigara, kina Moyo, kina Maliauma, anaenda akikimbia tena mbio.
Sawa, tosha.
Leo hii mimi namtuma nakataa. Ha?
Tosha, manake naona haya maneno yataleta vita. Hebu nipe paundi yangu mimi niende.
Hebu toka na uende.
Hebu niletee paundi yangu mimi niende.
Shika pesa zako uende. Na ngoja kwanza nikuletee. Hala, na wewe pia unaniletea vingine asubuhi.
Jamani. Askari ashageuka wa houseboy.
Nenda ukazungumze kwako mama. Mimi sikukuita hapa kwangu.
Tosha, tosha mama.
Na usirudi tena.
There. Ingine hapo.
Hapo. Wewe moyo unacheza nini sasa?
Cheza. Ala, nacheza draft. Kwanza wewe bwana unatakikana ununue draft ile kubwa. Wacha hii mambo ya ubahili.
Hata hii ndogo wewe cheza tu, tutaona.
Okay, kwani tumekuja hapa ningoje nini?
Ngoja. Haya.
Kula hiyo. Ha!
Hiyo ni yangu bwana. Wewe unachukua yangu alafu unasema ni yako.
Ala, kumbe unaona?
Ah.
Unaziona?
Cheza wewe, cheza zako bwana.
Haya, mchezo wa halali huo. Nilikuwa nafikiri unalala lala.
Sasa hiyo inaenda wapi?
Ala, inaenda huko mwisho kingi.
Haifiki Kenya hiyo.
Okay. Usipoziba ufa utajenga nini?
Utajenga nyumba.
Ah, utajenga ukuta. Haya, hiyo hapo.
Hiyo.
Bwana cheza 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 ama mimi utakula nini?
Hiyo si nitakula tu. Kwanza nakula hii.
Wewe kama hujui drafu uache. Mimi naitwa bingwa wa mabingwa.
Ah, wacha tutaona ubingwa wako leo. Lakini unajua jana nimekushinda na leo hii ni mara ya tatu sasa nimekushinda mara tatu.
Alafu kuna unajua mimi nishamfunga ticha 1.
Ah, mimi nakwambia nimekufunga mara tatu.
Itakuwa wewe. Cheza cheza bwana, ama nilete gazeti usome.
Ah, na sitaki kukufunga tena. Nikikufunga tena sitacheza na wewe.
Wewe unajua ukishindwa huwa kazi yako ni hiyo hiyo tu.
Ah, gani? Hiyo moja.
Okay. Hiyo moja. Chap. Twende. Unajua kama mtego kako kako hapa, kako pale. Hiyo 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 umetegea, mimi nimeiona.
Sio pale. Kwanza kula hiyo.
Unayo?
Ala?
Ni nini? Ah.
Sasa Mnai ni nini?
Yule mwanamke mimi nimfanye nini? Nimfanye nini yule mwanamke?
Mwanamke gani?
Mwanamke gani?
Turudi. Turudi anaonyesha dharau, anaona kama mimi huvaa rinda na maskati kama yeye.
Kwani Turudi amefanya nini? Amekupa rindo vae wewe?
Anawezaje kuonyesha madharau namna hiyo?
Amefanya nini?
Turudi anawezaje kunilazimisha mimi ati niende sokoni nikamnunulie kabeji, tomato, vitunguu na vitu kama hivyo? Eh? Hiyo ndio kazi nilikuja kufanya hapa Plot 10.
Ala. Hasira zote ni kutuma vitunguu na tomato. Alafu unakuja
Mimi sitaki
Yaani
kucheka na
bwana.
imekuaje Turudi akakutuma vitunguu na nini?
makaburi hapa bwana.
Turudi ametuma mtoto, mimi nikiwa kwenye gate. Mtoto amekuja, oh bibi Ameko anakuita.
Ah.
Mimi nimeenda mpaka pale.
Ah.
Kufika tu kikapu hicho na pesa.
Ah.
Za nini oh? Nenda kanunue vitunguu, kanunue sijui kabeji, nini?
Mimi kweli heshima mfanyia wakati mwingine. Akanituma vitu vingi kama kibiriti, niletee maji kidogo, nisaidie nimwagie takataka pale nje.
Aha, kumbe wewe ufanya hivyo.
Hiyo ni heshima kwa vile Kajogoo tunaheshimiana. Lakini sasa imefika mpaka ananionyesha madharau na anituma mimi sokoni.
Ah, wewe ndio umemzoesha.
Hiyo ni haki kweli?
Mazee nakwambia kusema kweli, kama turudi amekutuma sokoni, hakika amekudharau sana.
Hiyo amenidharau sana.
Kabisa.
Hiyo amenidharau sana.
Yaani anakudharau hivyo na mmeo yuko tu anaona.
Kajogoo bwana hayuko. Kajogoo akiwa hapo huyo mwanamke hawezi fanya vitu kama hivyo. Kajogoo hawezi kubali, wewe unamjua Kajogoo. Sasa mumeo alikwenda safari. Sasa huyo mwanamke amefura bichwa kubwa namna hii.
Eh.
Asema, "Oh, mamlaka yote ya plotini ni yangu vile bwanangu hayuko." Na mimi nakwambia nataka kumuonyesha kwamba hana mamlaka yote juu yangu mimi.
Mwangalie huyu. Kwani utamuonyesha mamlaka kwa njia gani?
Wala wewe unijui.
Utamuonyesha nini wewe?